Ukishuka unashuka darakati. Kwa hiyo hili neno iliyin linatokana na kule kupanda. Watu hapa duniani ni watahiniwa. Ukipewa mtihani unaangaliwa outcome ya mtihani huo, utafaulu, utafeli. Ukiufaulu mtihani, daraja yako inapanda, hadhi yako inaongezeka, na malipo unayolipwa ni makubwa. Kama hapa tu tunavyofanya, kaenda mtu masomoni, akirudi kawazidi wenzake kwa digirii, cheo anapandishwa na maslahi yanaongezeka. Na Allah ndiye akipenda kuwapandisha waja wake daraja huwapa mitihani katika maisha, wakiifaulu. Maana unaweza ukapewa mtihani ukafeli, unashuka, lakini ule mtihani binafsi umepewa ufaulu, ufanye vizuri, Allah anakupandisha daraja yako, kama Mtume alivyosema, inna a'zama aljazai min izami albala, ukubwa wa malipo watakayolipwa watu siku ya Kiyama unategemeana sana na ukubwa wa mitihani waliopewa duniani. Inatofautiana mitihani yetu kwa sababu yubtala nnasu ala qadri imanihim, watu hupewa mitihani kwa mujibu wa kiwango cha imani zao kwa Mola wao. Kadiri ukija ukiwa na msimamo mkubwa wa dini, mtendaji sana wa ibada, na mitihani yako inakuwa mikubwa tofauti na ya watu wengine. Hawezi mtu wa darasa la nane, darasa la tisa akapewa mtihani wa chuo kikuu mpaka afikie level ya chuo kikuu. Na katika imani nako watu wana daraja zao. Ukipewa mtihani, umepewa mtihani huo ndo saizi yako, kwa hivyo ulivyo, kwa hapo ulipo. Allah anampa mja wake mtihani wa kiasi chake. Inna a'zama aljazai, hakika ukubwa wa malipo, min izami albalai, unategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa hao watakaolipwa. Wa inna Allaha taala, na hakika ya Allah mtukufu, idha ahabba qauman ibtalahum, anapowapenda watu huwapa mitihani. Yani Allah watu wanaowapenda huwapa mitihani mara kwa mara, kapata mtihani huu, kapata mtihani huu, anaangaliwa vipi atakabiliana na mitihani hiyo. Faman radhiya, anayeridhia mitihani ya Allah, falahu ridha, na yeye ndiye anayewiwa radhi. Huyu mja akiridhia mtihani wa Allah, Allah na yeye huwa yuko radhi naye mja wake. Waman sakhita, anayechukia kwenye mitihani ya Allah, fa alaihi sakhtu, na yeye huchukiwa, Allah humchukia. Maana yake umepewa mtihani, halafu unatazama, je, mtihani huu ata maintain imani yake, atabaki kwenye dini yake? Huko ndo kuridhia. Mtihani uliopewa usikufanye ukamkufuru Allah, ukamlani Allah, ukamlaumu Allah, au ukaachana na dini yake ukasema kama ndo hivi ndo dini yenyewe, mimi naachana nayo bwana, bora niwe kafiri tu, wenzangu wanastarehe, nitaenda upande wa pili. Wewe itakuwa hukuridhika mtihani aliokupa Mola wako, umehasimiana naye, kwa hiyo naye atakukasirikia. Lakini unapewa mtihani, lakini bado ukamaintain kwenye imani yako, umeshikilia mambo ya maisha yako ya ibada, unamshukuru Mola wako na kumwomba msaada. Wewe anajua huyu mja wangu kawiva, yuko vizuri, anakupandisha daraja. Kwa hiyo kuridhia ni kufata utaratibu, mtihani isiwe sababu ya kukufuru, na kuto kuridhia ni kuachana na utaratibu ukafanya makosa zaidi. Allah atakukasirikia, asemi ya mja wangu nimempa mtihani umemshinda, basi nimemsamehe. Hapana, umekosea, utakasirikiwa. Kwa hiyo hii uluu ndo sababu iliyopatikana neno iliyin, ni utukufu, ujuu. Sababu fil irtifai darajati fil janna, ni sababu ya watu kunyanyuliwa daraja zao peponi. Pepo ni pepo tu, lakini ina daraja nyingi, watu wanakaa kwenye mazingira na hadhi tofauti. Au kwa sababu nyingine ya neno hili iliyin, liannahu fi makanin aliyin, ni kwa sababu Liko hili eneo kwenye sehemu ya juu, sehemu tukufu rafia iliyonyanyuliwa. Fakad ruya, imesimuliwa hadithi annahu tahta al-arshi, hiyo Illiyin iko chini ya arshi ya Rahmani, chini ya arshi ndo ilipo Illiyin. Kwa hiyo iko juu, arshi iko juu. Tuna ardhi yetu hapa, ukiacha ardhi pana masafa marefu mamilioni ya maili ndo unakuta mbingu ya kwanza. Baada ya mbingu ya kwanza, na hatujui unene wake, kuna nafasi tupu ya wazi ni mamilioni ya maili pia ndo ukute mbingu ya pili. Sasa mbingu ziko saba zimetenganishwa na open space kama hivi. Baada ya mbingu saba kuna kursiyu, na kursiyu ni kubwa kuliko hizo mbingu. Halafu baada ya kursiyu kuna open space, juu yake ndo kuna arshu Rahmani, na arshi Rahmani ndio kubwa kuliko mbingu na ardhi pamoja. Sasa huko kwenye arshi ndo kulikowekwa ofisi hiyo, masjala hiyo ambayo kunatunzwa kumbukumbu za matendo yanayotendwa hapa ardhini na watahiniwa sisi. Sijini ni sehemu iliyoko chini, na tunaambiwa Sijini iko motoni na moto uko chini, uko katika hizo darakati za ardhi. Katika Suratu At-Talaqi aya za mwisho, Allah amesema kaumba mbingu saba na ardhi saba. Sasa kama ardhi saba, ardhi saba hazihesabiwi kama hii ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ardhi ni layers ambazo zimepandiana, kama unavyoona yai kuna kiini, alafu kiini juu yake kuna utepe unaokifanya kiini kiwe separated na ule ute, halafu ndo unakuja huo ute, alafu umefunikwa na cover nyingine nyepesi, alafu juu yake kuna gamba gumu linalokaliwa na lile gamba gumu la nje. Kwa hiyo na ardhi nayo ina layers. Chini kabisa, katikati ya ardhi kuna mantle core, huko ni moto mtupu. Sasa inawezekana ndo iko jahanamu huko, lakini iko zipped, imefinywa, iko chini. Sasa huko ndo kulikowekwa sehemu inayotunzwa kumbukumbu za mambo ya shari ya viumbe motoni. Wama adraka ma illiyun, kitu gani kitakujulisha kwa sasa ufahamu nini illiyun? Tafkhimun wa ta'dhimun. Allah kufanya repetition kwenye maelezo yake sio kwamba ni uduni wa kufahamu lugha. Repetition hii anakutajia kitu alqaria, kiyama. Mal qaria, kiyama ni nini? Wama adraka mal qaria, kipi kitakujulisha nini kiyama? Repetition hii sio upuuzi, ina maana kubwa sana, na maana yake hasa tafkhimun wa ta'dhimun. Unatakiwa upay concentration, uzingatie kwa umakini, hicho kitu ni muhimu na unahitajika ukizingatie sana, ni kikubwa muhimu. Tafkhimun wa ta'dhimun lishanihi, kurudia rudia huku na kuuliza uliza huku masuala ni kukuonyesha uzito wa jambo lenyewe, ukubwa wake, na wewe unatakiwa ulipe huo uzito na ukubwa wake kwa mazingatio ya hali ya juu. Maana yake wama a'lamaka, kitu gani kitakuelimisha kwa sasa? Maana hayo mambo hayawezi kuthibitika hapa ulipo. Sasa msaada gani utumike kukuelimisha wewe? Ma huwa illiyun, ufahamu ni nini illiyun, vipi utasaidiwa ujue nini illiyun? Kitabu marqumun, hiki ni kitabu chenye kuandikwa, kina nembo. Yashhaduhu almuqarrabun, wanaohudhuria kiliko kitabu hicho ni wale malaika wenye ukaribu na Mola wao kwa dhamana walizopewa. Kitabu la Abrari, hichi kitabu kinachoandikwa matendo ya watu wema, mema ya watu huko yanakohifadhiwa. Kitabun musattarun, ni kitabu kinachoandikwa, kina kurasa safi tupu.
Kila siku zinajazwa hizo kurasa mpaka kitabu kitakamilika. Kitabu musattarun ni kitabu kinachoandikwa, maktubun fihi amaluhum, kwenye kitabu hicho munaandikwa amali zao. Duniani wapo watu wanatenda, wanayoyatenda yanahifadhiwa huko. Kwenye sijini kunahifadhiwa maovu, kila mtu anawekewa mambo yake, na kwenye iliyin kunahifadhiwa mema, kila mtu anawekewa mema yake. Kitabu musattarun ni kitabu kinachoandikwa, maktubun fihi amaluhum, munaandikwa kwenye kitabu hicho matendo yao. Wa huwa fi iliyin, na kitabu hicho kiko kwenye iliyin, fi a'la darajati aljanna, kwenye daraja ya juu kabisa ya peponi. Yashhaduhu almuqarrabun, wanaohudhuria huko ni wale wenye ukaribu kwa dhamana zao na Allah subhanahu wa ta'ala, min almalaikati, katika malaika. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, inna ruha almu'min, hakika ya roho ya mu'min, roho ya mtu mu'min, idha qubidat, inapotolewa, umri wake umeisha, anafariki. Mu'min akifa, roho yake ikishatolewa kwenye kiwiliwili, suida biha ila samai, malaika wanaochukua roho hupanda nayo hiyo roho kwenda nayo mbinguni. Wafutihat laha abwabu samai, na kila mbingu wanayopita hubisha hodi wakafunguliwa. Hawaingii tu watu ovyo ovyo, hao wanaoingia huko kuna ulinzi, kuna nidhamu ya kufungwa kufunguliwa mageti. Kwa hiyo wanapita, wanaomba idhini, wanahojiwa, ninyi ni nani, mmekuja na nani? Baada ya kuridhisha maelezo yao, wanafunguliwa, wanaenda nayo. Watalaqatha almalaikatu bilbushra, na roho hizi kwa sababu ni za waumini, sehemu hizo ambazo za kufunguliwa funguliwa mageti wanamopita nayo hiyo roho, wale malaika wa sehemu hizo huwa wanaipokea kwa bishara, wanaipongeza hiyo roho nzuri, hani'an laka, congratulations, umefanya vizuri. Thumma, kesha, yukhrijuna maha, wanatoka nayo hao malaika ile roho, hata yantahu ila al-arshi, mpaka wanapita mbingu zote saba, wanafika kwenye arshi ya Rahmani. Fayukhriju lahum riqun, halafu wanatoa waraka. Ile roho ikishafikishwa huko, unatolewa waraka, karatasi tupu. Fayuktabu fihi, inaandikwa kwenye waraka huo kumbukumbu za hii roho, siku ambayo imewasilishwa pale, kama unavyojaza fomu ya kutaka kitambulisho cha NIDA. Wayukhtamu alaihi, alafu hiyo karatasi, waraka huo unapigwa muhuri bin najati, kwamba mwenye kumbukumbu hii huyu kasevu, ni mtu mwema, huyu wa peponi, kasalimika na adhabu. Yukhtamu alaihi, panapigwa muhuri kwenye waraka huo wa rekodi zake za mwisho, bin najati min alhisabi, anaambiwa huyu hisabu yake nyepesi, hisaba ni yasira, huyu hana hisabu yenye complication, yenye matatizo ya kumpeleka kubaya, huyu kasalimika. Anaandikiwa kusalimika min alhisabi waladhabi, huyu kasalimika na hisabu mbaya na kasalimika na adhabu ya Allah. Wayashhaduhu almuqarrabuna, na mkataba huo au waraka huo kufanyiwa usajili, wanaoshuhudia ni wale malaika wenye dhamana zao walio karibu na Allah kwa nyadhifa walizopewa. Ndio maana yake yashhaduhu almuqarrabun. Innal abrara la fi naimin, hakika ya watu wema wallahi wanaishi kwenye neema kesho. Innal mutiina lillahi, hakika ya watu ambao hapa duniani walijitahidi kutii maagizo ya Allah, fil jannati alwarifa, wallahi wanaingia peponi kama walivyoahidiwa.
Pepo njema yenye maisha mazuri. Wazilali lmumtadda, na wataishi kwenye maisha ya vivulini, vivuli vilivyokuwa vya kudumu, vivuli vipana. Yatanaamuna, watakuwa wananeemeshwa huko. Aliposema Allah, la yarauna fiha shamsan wala zamharira, watu wa peponi hawataona jua kali wala baridi ya inda.